Obviously ni taarifa ambayo haikuwa taarifa nzuri sana, lakini pia nimeangalia kwa upande wa pili. Inawezekana pia ni taarifa ambayo inaniashiria kwamba huenda system yetu Tanzania imebadilika sasa hivi, inabidi tuanze kufikiria kwa mtazamo mpya, kwa sababu ukiona serikali inaanza kuweka macho yake kwenye mziki kwa staili kama hii, kwa sababu serikali inapoweka macho kwenye kitu kama hiki inamaanisha wanajua mziki una nguvu kubwa kiasi gani. Kwa maana hiyo huenda wanajaribu kutuambia kwamba tutumie nguvu yetu kwenye manufaa ya mtazamo wa nchi sasa hivi ulipo. So mimi nimechukulia kama tu ni aina ya taarifa kwamba Watanzania hawataki kusikia hivi vitu, au hata kama wanataka tu usiwapelekee hivi vitu. So najaribu kuifikiria kwamba inawezekana ni kitu positive pia, kwa sababu mimi naamini sana kila kitu kinatokea for a good reason. So huenda kana ni kwa sababu mzuri na nitafanyia kazi, yeah, most definitely. No, na nimeipata kwenye mitandao, so I mean huenda taarifa niloipata ilikuwa inanitosha mimi. Labda kungekuwa kuna vitu vingine zaidi ambavyo nilikuwa nahitaji kufahamu, wangeniambia au wangenifuata direct. Not so much, not so much. Actually ni wimbo ambao tayari ulikuwa umetoka muda mrefu kidogo, so ingekuwa kama ndo nimeutoa mpya ingeni disappoint sana, lakini ni kitu ambacho kwangu imenipa kama alert kwamba so ni focus kwenye kitu ambacho nchi yangu inataka sasa hivi. That's it. No, mimi nimepata taarifa ni juzi tu, so najaribu kuobserve ni adjust kwamba ni jinsi gani nitadili nayo hii ngoma, lakini kama ni mamlaka imetoa hiyo ngoma, of course hata watu wangu hawatataka mimi nipate matatizo, kwa hawezi wakaniomba, labda wewe watu ambao wananijaribu, kwa sababu kama nikiimba hii nyimbo afu itanifanya nifungiwe kimziki, inamaanisha hata mashabiki wangu sitakuwa nimewatendea haki, kwa sababu watapenda kuniona kila siku. So kama nitafungiwa sitaweza kuwaimbia tena. So kwa nini wanijaribu niwaimbie kitu ambacho najua kabisa kitawahatarishia wao kupata huduma yangu ya kimuziki kwa muda fulani? So I think nadhani watanielewa pia, kwa sababu mimi sijaitoa hiyo kauli. Ningekuwa nimesema mimi kwamba sita perform tena hii ngoma afu watu wakaniomba, ningesema sawa, lakini ni kauli imetoka kwenye mamlaka kuu, lazima tuheshimu sheria, nchi na katiba zake, na lazima uheshimu mamlaka iliyokuzidi. Yeah. Ambacho naweza kuambia mashabiki wangu ni kwamba mimi kama msanii, mimi niko chini ya mamlaka ya baraza. Mimi ni Mtanzania pia. Ukiacha usanii wangu, mimi ni Young Dee pia ni Mtanzania ambaye niko chini ya katiba ya Tanzania, au sio? Kwa maana hiyo na kila sababu ya kuheshimu mamlaka iliyonizidi, ukianzia kwenye level ya nchi and stuff like that. Kwa hiyo najua ni ngoma ambayo watu wanaipenda sana na wanahitaji niimbe kwenye kila show, lakini kama unapenda kweli muziki wa Young Dee, sidhani kama utashindwa kunielewa nikikwambia sitaweza kuimba hii nyimbo kwa sababu ya mamlaka ya nchi imeniagiza kutofanya hicho kitu kwa sababu ya maslahi ya kinchi. Kwa sababu nikifanya hivyo huenda nchi itanipa, nitashtakiwa kikatiba au stuff like that. So sitaweza hata kuimba nyimbo yoyote tena kwenye event au kitu kama hicho. Kwa hiyo ningependa tu watu wangu mimi waelewe kwamba nimepata taarifa kwa masikitiko, lakini pia nasikitika nao pamoja, lakini for some reason inabidi niangalie kama ni taifa ni kama mzazi, unajua katiba. Kwa hiyo tunaangalia kwamba tuna balance vipi kitu isilete athari kwangu na kwa mashabiki wangu ambao wanapenda muziki wangu pia, kwa sababu kwangu mimi italeta madhara sana kama nikipinga hii kauli afu nikaendelea kufanya hicho kitu, inamaanisha nitafungiwa hata zaidi. Na kwa maslahi ya wananchi pia nitakuwa nimeumizwa kwa sababu hawatasikiza muziki wangu tena. Kwa hiyo ni kutii tu mamlaka na ni kuangalia jinsi gani ambavyo tutafanya kitu kingine ambacho kita make sense kwa faida ya Watanzania na taifa kwa ujumla. Yeah.